Karibu sana kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru. Leo tumekuletea tena jengo jingine hili hapa. Jengo lina jumla ya vyumba viwili, kwa maana kwamba lina single moja, pia lina self moja, lina public toilet, pia lina jiko na lina dining room, sehemu ya chakula, pia lina sebule. Sebule kubwa kabisa ya kujitosheleza. Leo tumekuletea jengo hili hapa tena dogo kabisa. Jengo hili lina 11.1 kwa 9.45. Hivyo lina jumla ya square mita 104.89. Jengo ni dogo kabisa na jengo la kisasa kwa ajili ya kuanzia maisha jamani. Kuanzia maisha ni vizuri zaidi ukaweza kuanzisha msingi mwaka huu, design mwakani ukamalizia boma lako. Jengo ni zuri sana, jengo ni zuri, ni zuri, ni zuri mno. Pia jengo hili lina uwezo wa kutumia tofali za broko 1500 peke yake, 1500 tofali za broko mpaka 1800 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Pia hili jengo linaweza likatumia tofali za kuchoma 5500 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Kwa hiyo karibu sana kwenye channel yetu hii ya Ramani Huru. Kama tayari umesubscribe channel hii, basi tunakupenda kukushukuru sana, na tunaomba pia watu mshare video hizi mnashare na ndugu jamaa na marafiki waje wafuatilie channel yetu hii ya Ramani Huru, kwa kuwa ina kitu kizuri na imani kila mtu atapenda. Na imani kwa sababu gani anasema mtu atapenda? Kazi tunaoifanya ni nzuri, tunaamini ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri. Na kama utafurahishwa, tunasoma comment yako hapo chini, utakomenti hapo chini. Kuna namba za simu, unaweza kutafuta namba za simu hizi hapo, ukauliza maswali yako yote ambayo unatamani kutuuliza sisi, ukauliza maelekezo, tutakupa maelekezo yaliyokamilika. Pia mbao ambazo zinaweza kutumika kwenye hili jengo ni jumla ya mbao 65 tu mpaka 70 au 80. Almost ukiwa na mbao 90 hili jengo unalikamilisha kabisa kabisa kabisa. Na gharama zetu ni nafuu sana za ramani. Usijiulize basi bei ya ramani itakuwa ni shilingi ngapi? Bei ya ramani ni ndogo mno. Wewe hakikisha unatafuta kwenye namba za simu hapa ambazo unaziona hapa. Utatafuta kwenye hizo namba za simu, tutakupa maelekezo, gharama pamoja na utaratibu wa namna gani ramani inapaswa kuwa na jinsi gani utaipata ramani yako baada ya kufanya malipo na kutupa baadhi ya details na baadhi ya taarifa ambazo waga tunaziomba kwa mteja wetu ni mfano majina yake matatu, wilaya yake, kata yake, pia na mkoa ambao anaenda kufanya ujenzi huo, pia namba za simu ni taarifa ambazo waga tunazihitaji. Pia kwenye kiwanja chako wako kuna plot number, kuna block, waga tunavihitaji hivyo vitu. Kwa nini tunavihitaji? Ni vinasaidia kujazwa kwenye ramani kwa kuwa ni part mojawapo ya vitu ambavyo vinapaswa kuwepo kwenye ramani. Lakini kuna watu wengine wanakuwa wana viwanja vyao lakini hawana block number, hawana plot number. Ni vitu muhimu pia vinatakiwa kuwepo kwenye ramani. Lakini sio shida sana hivyo vitu, lakini vinapaswa kuwepo. Cha kufanya wewe subscribe kwenye channel hii, share, comment, tutafanya namba za simu ambazo hizi hapo unaziona. Unaweza ukatupigia, unaweza ukatutumia message kwa WhatsApp tukakupa maelekezo, kwa sababu ni vizuri zaidi kutafuta kwa WhatsApp kwa kuwa huko ndipo ramani yako utakapoipata. Baada ya sisi kukamilisha ramani yako, tumeelewana, tumemalizana na wewe, ramani yako tutakutumia kwa WhatsApp. Then tutakupa maelekezo ya namna gani ramani inaprintiwa, utaprinti. Kama utahitaji tuisafirishe pia tutaisafirisha, na tunaweza tukakusafirishia kwenye copy kawaida tukiwa tumeprint kwenye hard copy, lakini pia tutakutumia soft copy. Kwa hiyo ni wewe kipi unapenda, kipi unahitaji. Ni vizuri zaidi tukakutumia kwa WhatsApp, baada ya hapo ukaprint wewe huko ulipo, inakuwa ni rahisi zaidi. Endelea kufuatia kwenye ramani yetu hii, tunazidi kukupa maelekezo mengi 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 mengi. Pia kitu kingine cha muhimu ni kiwanja ambacho kinaweza kutumika kwenye hili jengo. Kama jengo nimekuambia lina square mita 104.85. Kwa hiyo sasa ukiwa na kiwanja cha 15 kwa 15, 20 kwa 20, hili jengo litatosha kabisa.